Mtayarishaji wa muziki wa muda sasa toka Marekani, Swizz Beatz, ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kwenye genre ya muziki kama Lil Wayne kupitia kazi ya Afro, Was Real ya Jadakiss, I Can Transform ya Chris Brown na hits nyingi za marehemu DMX pamoja na kundi lake la Ruff Ryders. Huyu jamaa ana alama kubwa sana kwenye muziki wa hip hop nchini Marekani. Mwezi Februari mwaka jana, producer huyu alionyesha kuizimia collab ya Meja Kunta na Lava Lava Wanga, ambapo hakuishia tu kwa cheki kipande cha video akiwa na vibe na wimbo huo, kwani baadaye ndani ya mwezi huo huo aliamua kufanya version nyingine kabisa wimbo wa Wanga, kisha akatuonyesha kipande cha video, lakini mpaka hii leo kazi hiyo bado haijatoka. Mwezi Novemba mwaka jana pia alionekana kivibe na mama yake mzazi wakiwa beach, wimbo wa Chura Superstar Meja Kunta tena, ikimuonyesha kabisa huyu jamaa ameelewa saundi ya Singeli, muziki kutokea Tanzania pekee. Tumekuwa tukiona kwa sasa mastaa wengi nchini Marekani wakija Afrika kutafuta vionjo, kutaka kufanya kazi na wasanii wa Afrika kama ambavyo tumeona Beyonce ambavyo amefanya na Major Lazer, kundi ambalo linaundwa na producer Diplo pamoja na Jironea, na unaona wanatengeneza joints kwa kuwalink wasanii wa Afrika pamoja na Marekani. Tupo kwenye move nyingine kabisa. Bado jamaa anaipenda sana Afrika, sio upande tu wa Singeli bali hata Amapiano sound hiyo Swizz Beatz anaijua tena tangu muda sana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare kipande cha video akiwa na vibe wimbo Black Coffee Club, tena akiwa anajaribu kucheza kama South Africa, kisha akaambatanisha na neno la Woza ambalo huwa Wasauzi wengi wanalitumia kwenye nyimbo zao. Hakuishia hapo, pia kwenye kipande hicho cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa amemention Black Coffee. Ili jina la Black Coffee sio geni masikioni mwetu. Mara kadhaa tumeona tuzo nyingi kubwa duniani ukiona wasanii tokea Afrika wameweza kuhusishwa kama BET, MTV na zingine, lazima huyu jamaa umkute. Ana makubwa yake ambayo ameweza kuyafanya kwa South Africa. Huyu jamaa aliwahi kumfanya Diamond Platnumz kuikosa tuzo ya BET way back. Kitu kingine ni kuwa kuna ugeni sana kwa Swizz Beatz na Black Coffee, kwani Swizz Beatz alipokuwa South Africa mwaka 2018 pamoja na mkewe Alicia Keys walionekana kuwa pamoja sana kwa muda na Black Coffee, na baadaye ikaja kuthibitishwa kuwa tayari Swizz Beatz ameweza kuiandaa kazi ya Black Coffee na Burna Boy. Yalikuwa ni Johannesburg, South Africa mwaka 2018. Kama Meja Kunta kwa nafasi aliyokuwa ameipata alishindwa kufanya kazi na producer huyo, basi ni kutokana na mazingira, lakini kwa Black Coffee hii ilikuwa ni lazima kabisa. And kitu cha mwisho ni kuwa Swizz Beatz ni mkali sana kwenye hip hop upande wa kutengeneza beats heavy za kikorofi sana. Ujue ana level yake kwenye upande wa production. Kipindi anaileta versus battle na Timbaland aliwahi kumwambia kwamba wewe umerun mainstream, ila mimi nimekuja kuibadilisha mainstream. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jam Man.